Unajua wanaume wengi hawezi kaa hiyo muda yote. Akina sisi. Tuwezi kaa hiyo miaka yote, miaka 4 bwana. Hiyo naye ni mingi.
Si ndio? Ni kwa maana nimesema huwa mnakaa chini na mna agree. Kama hiyo unaona kama hiyo itaweza na mnapunguza.
Sasa ninaona tunaenda kukua watu fulani pake.
Barabara sana mtazamaji wetu wa Bob TV. Kumbuka it's your presenter Amon Anses. Na leo hii kwenye mjadala tunaenda kuongelea kuhusu kidogo kwenye mahusiano. Wewe mwanadada, mwanaume, mnafaa mmalize muda gani kwenye mahusiano yenyu ili muingie kwa ndoa? Naongelea kuhusu the period of courtship. Ni muda gani ndio muingie kwa ndoa? Na kabla niendelee, niko na wanadada hapa ambao pia tutakuwa nao kwenye huu mjadala. Labda wanaweza tuambie majina yao.
Habari zenu watazamaji wa Bob TV, kwa jina najulikana kama Velma, mmekaribishwa kwa show ya leo.
Yes, yeye anaitwa Velma. Na wewe unaitwa nani?
Kwa majina najiita Hope Angel. Karibuni.
Hope Angel. Unaongea kama mgonjwa. Hope Angel, leo tuko na mjadala. Na kwenye huu mjadala nataka tuanze hivi sasa. Kulingana na wewe. Kulingana na wewe. Unafaa umalize muda gani ndio watu waingie kwa ndoa kulingana na wewe? Na hii maisha ya saa hivi vile iko.
Kulingana na mimi, watu inafaa wakae kwa muda wa takriban miaka 4, 3 ndo uweze kumjua mtu vizuri, tabia zake, vitu yani nguvu zake ama weakness zake. Unajua saa hizi huwezi tu chukua mtu hivi hivi na ushakaa naye kwa nyumba. Baadaye hata mjaishi karibu hata miezi 2 moja mshapigana, wengine wameshauana. Unapata sasa siku hizi ndoa za siku hizi watu wanasumbuana juu hawajakaa sana wakajuana. Ni hiyo tu.
Oh, wewe unaona miaka 5. Hey, hawacha tuone kwako. Wewe unasema aje?
Upande wangu miaka 2 inatosha kwa sababu tukisema tukae miaka mingi utapata tunakorofishana, tunapata tunakosa pia kuwa na uaminifu ule wa kwanza unapotea. So miaka 2 inaweza tosha sana. Hii mwaka moja tunaweza kaa kwa uhusiano yetu tukajuana vizuri. Alafu mwaka inafuata tunapanga ndoa ili tusijuane tabia sana, ili tunapoingia kwa familia tusikuje tukakorofishana sijui nini, familia ikaanza kusema huyu ni mtu mgani. Yafaa tuingie kwa familia tukae, so tabia ianzie kwa familia. Wanapokusoma kusoma kuanzia kwa familia, si ati kusoma kuanzia nje. Ni hayo tu.
Kwa hivyo nikuulize, hiyo muda yenye unasema miaka 2, uko sure utakuwa umejua tabia ya huyu mtu yote kabisa?
Miaka 2 inasaidia sana. Kwa sababu gani? Mwaka mmoja mkikuwa karibu na huyo mtu na mnapendana sana, mmeweka akili yenu pamoja, hiyo wakati unatosha. Hiyo wakati inatosha kwa sababu gani? Mko pamoja, mmepanga kila kitu na mmeaminiana. Hiyo ni agreement mmeweka. Lakini ikizidi miaka 2 ama miaka 3, hiyo itafika mahali huyu anakuona kwamba umekuwa ni mtu uko social karibu na yeye. Sasa anaanza kuona tena wengine ni wazuri. So hiyo uaminifu inaanza kupotea kidogo, anaanza kuona wengine ni wazuri. So hiyo inaweza kosesha amani watu, unapata watu kuna heartbreak, kuna divorce, sijui nini, watu wanajiua. So hii miaka 2 is enough kwangu, mimi naona hivyo.
Wewe unaona hivyo. Na nikirudi kwako Velma, wewe umetuambia miaka 5. Kwa hii miaka 4 hapo 5, hiyo range yako, miaka 4 hapo 3.
4, 3.
Kwa hivyo huoni kama ukiweka hiyo muda mrefu itafanya hata mtu labda yeye hataki hiyo miaka yote na wewe unataka hii miaka, itakuwaje?
Unaona sasa before muoane mkikaa mahali lazima muagree. Sitajamsha tu ati to court for example miaka 4 ama 3 kama hatujaongea na wewe. Si lazima tutakaa chini tu agree ndo tuseme lazima mpange mipango yenu. Hamtaamka tu siku moja mseme tufanye harusi ama tufanye nini ama tuingie kwa ndoa. Lazima mkuwe mmepanga, mmesema tutacourt for example karibu miaka 4 ama 3 ndo mwaka inafuata tuoane, si ndo? Alafu tena hiyo muda inasaidia ujue mtu vizuri, ujue tabia zake, ujue ukifanya nini hii itaweza mkasirisha ama ukifanya nini hii anafurahia. Iko hivyo.
Unajua wanaume wengi hawezi kaa hiyo muda yote. Akina sisi. Tuwezi kaa hiyo miaka yote, miaka 4 bwana. Hiyo naye ni mingi.
Si ndio? Ni kwa maana nimesema huwa mnakaa chini na mna agree.
Kama hiyo unaona kama hiyo itaweza na mnapunguza ama si ndio, lazima muagree. Juu mimi sitajiamsha tu niseme tucourt miaka 4 na maybe wewe unataka 2. Ita determine venye sisi wenyewe tutakaa chini na tuagree.
So lazima kuwe na maelewano.
Lazima maelewano.
Na sasa wakati mmeshaelewana kila kitu iko sawa. Alafu unajua huwa kunakuwa na mikosi na mambo inajitokeza, wewe unasikia ati watu wamekosana. Sasa hapo itakuwaje wewe kama ni wewe?
Unaona sasa kukosana nao ni lazima, hata mcourt miaka 10 ama moja ama mwezi moja, kukosana nao ni lazima kwa nyumba.
Hiyo iko.
Lazima hiyo nao ni lazima, watu watakorofishana, wengine wapigane, msichana arudi kwao, watengeneze maneno tena ndio atarudi, hiyo nao ni lazima.
Ni vitu vigezo gani ambavyo mnaangalia kwanza ndio useme huyu ako sawa?
Kwanza mi upande wangu, tabia na mienendo. Hiyo tu.
Tabia.
Utakaa na mtu, hujajua mtu, for example sasa tukae na wewe. Sasa sijajua hata tabia zako. Maybe wewe unatoka usiku, unaenda, maybe unaenda wewe ni mwizi. Ama kuna mambo unafanya na mi sijajua. Sasa lazima ujue tabia za mtu kwanza, mimi tabia na mienendo yako. Labda ukiishi na mtu lazima ukuwe open. Umwambie mi napenda hii, mi sipendi hii. Mi nataka tuishi hivi, mi sitaki tuishi hivi hivyo. Ndio ukikaa na mtu ajue, nikifanya hii atakasirika na nikifanya hii itampendeza.
Sasa mimi kama ni mwizi nikwambie mimi ni mwizi?
Na hata usiposema itafika mahali itajulikana.
Mimi nitakuoa tu hata kama mimi ni mwizi. Siwezi kuambia. Na wewe sasa una wewe amesema tabia, maybe sasa tuone kwako wewe ni.
Okay, upande wangu kwa familia ama kwa boma mnapoagiriana mumeoana, mmependana. Kitu cha maana sana ni shukurani kwa mwenzako. Ukuwe na ile hali ya kusema pole, ukuwe na ile nini habit ya kusema pole kama umemkosea. Ile tena usikuwe ile mtu uko harsh, ukuwe mtu mwenye una control anger yako. Usikuwe ile mtu kidogo tu unakashirika. Hiyo pia inaweza fanya familia hata ikakuwa divorce hata kama haikuwa imepangwa. So ni hiyo tu.
Hey. Yes, mtazamaji wetu wa Bob TV, mjadala huku imechemka, mambo huku imewaka moto kweli kweli. Kwa hivyo tukimalizia, maybe jambo la mwisho lenye unataka kuzungumza. Ama kuna mtu unataka kusalimia kwenye TV.
Mimi kutaka kumalizia tu. Hasa hiyo swala na ndoa, ndo watu for example muishi vizuri ama kwa amani. Ukijuana na mtu tena, si ni vyema pia tena ujue background ya huyo mtu ama ujue kwao ama uulize, na hii familia iko hivi na hivi ama iko aje na aje. Ndio mtu atakwambia unaona hapo penye unaenda kuko hivi na hivi. Maybe unaenda kwa boma ya wachawi, umefika huko maneno imekushinda, unaanza kusema I wish hata ningeuliza ama ningetembea hivi na hivi. Hasa nini yangu advice ni before uende kwa kina mtu tena lazima uchunguze tu hiyo boma, hata mtu unaenda kwake huko asijue ati umechunguza hiyo boma yake. Ni hiyo tu.
Unaenda kisirisiri? Hey, kumbe hivyo ndo mnafanyanga. Na wewe jambo la mwisho?
Okay, jambo la mwisho kwangu kwa familia, mnapoishi, chunga sana kutoa siri ya boma. Siri ya boma inaweza kutenganisha na bwanako pamoja na wanafamilia wote, na hata mama mkwe anaweza kukataa. Ni hayo tu.
Sasa uumie tu, usiambie mtu.
Usiambie, kuna yenye unaweza ambia mtu lakini yako tu ya ndani na ya siri na bwanako ndani kwa nyumba, ya kwa nyumba ndani yenye haitakani kutoka, usitoe tafadhali. Hata kama bwana amekupiga, sema tu hajanipiga. Ili mlete yani ile upendo, mcreate hiyo upendo.
Hey! Niumie na ninyamaze.
Umia tu lakini unajua kenye unafanya. Si ulimpenda?
Oh, unapenda paka mapigo.
Unapenda kila kitu. Oh, ulisema nitampenda kwa shida na raha. So kila kitu wakubali tu.
Hey. Swadakta sana mtazamaji wetu wa Bob TV kwa kuganda nasi hadi tamati. Kumbuka kusubscribe na tukutane for the next show.